It is very simple. Okay, hello guys, karibuni tena katika channel yangu ya YouTube. Kwa wale ambao kwamba hawapo katika group yangu ya WhatsApp nawakaribisha. Nitaweka link katika hii sehemu ya description ya YouTube. Nayo basi utaenda moja kwa moja kujiunga na group yangu ya WhatsApp ambayo mimi natoa mafunzo free kabisa. Pia utokezea muda nikatoa signal free kabisa. Kwa hiyo huduma ya signal inakuwa inauzwa, lakini mimi nakuwa natoa bure kabisa. So na kwa wale ambao jana nimewapa signal za Euro USD, nafikiri wametengeneza pips hata kama sio nyingi kivile, lakini yeah, okay. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu kuna some brokers katika nani forex wanakuwa wanahitaji mambo mengi, kwa mfano wewe na line ya Safaricom na vitu vingine, lakini kupitia Binary hapa hakuna hivyo, so vitu vingi ambavyo vina nani anahitaji. So kitu kizuri cha wewe hapo unachotaka kukifanya, moja kwa moja nenda kwenye sehemu ya description ya ili group ambalo mimi nipo. Baada ya hapo uta click hiyo link ambayo ipo hapo, nimeweka hapo, bonyeza hii link kwa ajili ya kujiunga na broker. Kumbuka kwamba ukitumia link yangu ambayo mimi nimeweka hapo, kwanza yani itakuwa ina faida nyingi sana kwako. Nakusihi sana tumia link yangu ambayo nimeweka, itakuwa na faida nyingi sana kwako. Nitaweza kufafanua hapo baadaye ni faida gani hizo, lakini nakusihi tumia link yangu ambayo nimeweka kwenye description ya YouTube pamoja na group yangu ya WhatsApp. Kwa baada ya kuclick hii link, basi bila shaka moja kwa moja itakupeleka katika sehemu hii hapa. Ngoja. Okay. Haya. Basi moja kwa moja hii link itakupeleka katika sehemu hii ambayo unaambiwa enter your email address au Gmail account. Kumbuka hiyo imo kwenye simu yako hiyo email address, na uhakikishe unayoitia ni sahihi kabisa. Kwa hiyo sehemu hiyo hapo utaingiza email address yako kwa usahihi kabisa, na baada ya hapo uta create free account. Okay. Baada ya hapo wataleta notification yao kupitia email address, wataleta notification yao kupitia email address. Okay, ukiangalia huku utakuja huku, bila shaka imekuja hapo unaiona hii, bila shaka imekuja hii hapo unaiona. Haya, bila shaka imekuja hii unaiona. Utaingia hapo kwenye inbox ya Gmail yako utakuta hapo kuna binary.com verify your email address, watataka uverify email address yako. So hiyo hapo umeiona hiyo. Kwa hiyo utaingia hapo, uta verify email address moja kwa moja hiyo hapo. So baada ya hapo utaenda kuclick hii link hii hapa, hii hapa. Umeona hiyo link hiyo, uta click hiyo link. Umeona, uta click hiyo link hapo. Baadaye utasubiria kwanza kwa muda. Haya, na itakuleta katika sehemu hii hapa ambayo hapo utatakiwa kujaza some details kama vile utachagua password ambayo unataka kuitumilia, sio mbaya ukitia password ya ile email address yako, cha msingi unaikumbuka. Kwa hiyo baadaye utatia password hapo juu na chini na country of resident, nchi ambayo wewe upo. Kama Tanzania upo Tanzania utaweka Tanzania, Kenya utaweka Kenya, Uganda utaweka Uganda, popote pale. So kwa vile mimi nipo Tanzania nitaacha hapo hapo Tanzania, na bila shaka hapo Tanzania itakuwa tayari imekaa hapo. Kwa hapo utajaza hizo details kwanza. Baada ya kujaza password zako utakuja hapa create new virtual money account. Basi bila shaka itakupeleka sehemu hii. Haya, itakupeleka sehemu hii. Hii hapo unaweza kuondoa tu. Itakwambia kwamba pongezi, yani you have successfully created your virtual account. Kwa tayari umetengeneza ile virtual account ambayo itakuwa ni demo account. Sasa wewe unataka kutengeneza account ya kweli ambayo ni real account. Unafanyaje? Utaenda hapo kwenye sehemu ya upgrade now, hiyo hapo imeandikwa upgrade now. So baada ya hapo sasa unataka kutengeneza account ya ambayo ni real account. So utajaza sehemu hapo ambapo kwamba kuna details, Mr first name, utajaza family name, jina la familia, tarehe ya kuzaliwa, place of birth ndio hiyo Tanzania, utawacha namba ya simu utaweka. Kuna sehemu ya nani account opening reason utachagua, unaweza ukachagua yoyote incoming earning au speculative, lakini vizuri ungechagua hiyo income earning, utachagua utajaza hapo. Baada ya hapo kuna sehemu ya anwani, utajaza wewe unaishi wapi, sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili utajaza pia kama ni mtaa au kitongoji upo. Sehemu ya town city, mimi nipo Zanzibar, nitaweka hapo Zanzibar, na state province utajaza hapo, yani ni sehemu upo nchi gani au taifa gani, utajaza Tanzania. Okay, postal code ni muhimu kiasi fulani kwa wale ambao wana akaunti kubwa, kwa utajaza hapo, na hata wewe ambao kwamba hauna akaunti kubwa inabidi ujaze, utafute postal code ya sehemu ambayo wewe upo. Kwa hiyo si muhimu sana, yani unaweza ukaweka yoyote tu postal code ukaweka hapo. Kwa mfano ngoja mimi nitakuonesha ambayo mimi nitaweka. Okay. Haya, basi utakuta kwamba mimi nimeshajaza sehemu zote kama first name, family name, tarehe ya kuzaliwa tayari nimeweka, tarehe ya place of birth nimeweka, nchi Tanzania, namba ya simu nimeweka, account ya Uingereza nimeweka, ni address nimeweka tayari. Samahani, kuna sehemu nimesema state, yani province, yani hiyo ni mkoa ambao wewe upo, unaishi mkoa gani? Kwa hiyo utaweka hapo Mjini Magharibi. Postal code mimi nimeweka hiyo hapo ya mkoa Mjini Magharibi. Kwa hiyo na kuna sehemu ya security huku utachagua ni swali gani ambalo kwamba ukiulizwa utalikumbuka mara kwa mara. Mimi nimeweka favorite artist, utaweka hapo kama Diamond au nani utaweka. Utakuja na hii sehemu nyingine za kuna kujaza hivi chumba, utatia hapo alama ya tiki. Lazima utie alama ya tiki ndio unaendelea, bila hivyo haiwezi kukubali. So utajaza hapo hizo tiki. Baada ya hapo uta open account, kwa maana sasa unaenda kutengeneza account moja kwa moja ya kweli ya real account ya Binary. So baada ya hapo utasubiria kidogo. Haya, bila shaka itakupeleka sehemu hii ambayo umeambiwa kwamba pongezi, umefungua account ya real kabisa. Kwa hiyo baada ya hapa bado tunaendelea. Okay. Katika mambo haya ya kuweka hizi hela utatumia pesa gani? Basi wewe utakuja kwenye USD, utabonyeza hiyo USD. Baadaye utasema utaenda yes. Baada ya kwenda yes, itakuja hapa cashier. Katika ile masuala ya kuweka hela na kutoa hela utaweka kupitia deposit withdraw account kupitia benki au e-wallet, au utakuja kuweka hela yako kupitia hizi tunasema nani hizi, kuna ma agent ambao payment agent. Ni vizuri bora utumie payment agent. Kwangu mimi inakuwa ni rahisi na kwa walio wengi pia inakuwa ni rahisi sana kutumia agent. Kwa hiyo utakuja hapo sehemu ya payment agent kama unataka kudeposit, lakini kwa sababu tayari sisi tumeshatengeneza hii account, kwa hiyo ni muhimu kwanza kuweza kujua hizi login, your login details, kuweza kufahamu login details zako. Kwa utakuja hapo kwenye sehemu ya USD account CR. Kwa tayari ushapata kuona kwamba CR yako wewe ni hiyo hapo CR 1 14 17 fulani, bado haujaweka chochote kile, kwa utakuta kwamba kuna dola 0.00. Kwa hiyo tayari hiyo akaunti yako, so utaenda kule kwenye email address yako tena kwa mara nyingine utakuzipata login details zako.
Haya, tukirudi huku kwenye Gmail, utakuja huku kwenye email address kuzipata login details. Okay, kwa kuta hii hapa tayari ameshaituma binary.com kukuambia kwamba pongezi umejiunga na ile account. Okay, sasa details hizi hapa. Details, deposit and withdrawal, take me to cashier. Asema nitakuja chini, deposit and withdrawal, take me to cashier, account authentication. Haya, samahani kidogo. Baada ya kukuambia kwamba utaenda kwenye email address, hautaenda kwenye email address, nimekosea mwalimu, mambo mengi. Kwa hiyo utakuja sehemu hii ambayo kwamba kuna imeandikwa USD account CR, hiyo ndo CR yako kwako. Kwa agent akikwambia kwamba nitumie CR yako, kwa sababu itabidi umtumie CR namba yako ambayo ni hiyo, afu ndo utamwambia niwekee kiasi fulani, atakuwekea agent. Kwa hiyo hiyo ndo CR namba yako. So ili upate zile login details zako unafanyaje? Utaingia hapo, utakuja sehemu ya MetaTrader, utaingia hapo MetaTrader 5. Kutumia broker Binary kutrade hizi index pamoja na currency zake, inabidi utumilie MT5, MetaTrader 5. Kuna MetaTrader 4 na MetaTrader 5. So baada ya kufika hapo MetaTrader 5 dashboard, utaenda sehemu ya real ambayo unataka kutengeneza account ya real. Okay. Sasa ukifika sehemu ya real utakuta sehemu imeandikwa synthetic index, standard, advanced. Kwa utachagua ni aina gani ya biashara ambayo unataka kufanya. Ukisema synthetic indices ni zile nani tunafanya sisi ni index, na standard ni hela ya kawaida, na advanced pia kuna mambo mengine. So kwa mimi nafundisha binary.com, utaingia sehemu ya synthetic indices. Kwa yule ambaye anataka kutrade pesa ya kawaida ataingia standard. Okay. Utachagua wewe mwenyewe, utaendelea. Baada ya kuendelea, utakutana na sehemu hii ambayo kuna jina lako tayari lipo, main password utaweka password yako, hata ukaweka password ile ya email address yako sio mbaya. Verify main password, uta verify password yako. Haya basi, baada ya hapo, wacha tuangalie tuweke kwanza. Okay, now you are going to create your account. Create your account. Are you sure unataka nani create account? So yes, I'm sure. Na hakika. Haya. So baada ya hapo, kama itakuja maelezo haya huku chini, utabonyeza neno save ili kusave password yako. Utakuta kwamba tayari hiyo ni real account, hiyo ni real account, na utakuta kwamba MT5 account. Sasa login details ndio hizi hapa, hiyo 1045004. Na password ni ile ambayo umetengeneza wewe, umeweka kwenye sehemu ya password, ambayo sio mbaya kama utaweka ile ile ambayo kwamba iko kwenye email address. Yani password ile ambayo umetumilia kwenye email address na huku unaweka ile ile, ni vizuri kwa sababu ndo ambayo utakuwa unaikumbuka mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri itakuwa ushamaliza kila kitu. Kwa uta download MetaTrader 5, utaenda sehemu ya okay, kwenye sehemu ya login details utaweka details yako ambayo ni hiyo 1045004 kwenye sehemu ya login, na sehemu ya password utaweka ile ambayo umeweka, ambayo mimi natumia ile ile ambayo kwamba ni ya password ya email Gmail. Okay, nafikiri utakuta hapo kwamba katika Binary account CR namba yako ndo hiyo. Kila mtu anatafuta ajenti wake wa kumwekea hela.